Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu katuumba sote tofauti. Tunatofautiana katika fikra zetu, tunatofautiana katika maisha yetu, tunatofautiana katika ibada yetu, na kwa vile sisi tunatofautiana sana katika mambo mengi, ni kawaida kabisa tutakoseana mara nyingine, na hichi kitu kinatokea kila siku. Tunakoseana katika mambo makubwa na mara nyingine tunakoseana katika mambo lokuwa hana maana. Leo nataka kukumbieni ndugu zangu Waislamu kisa kilotokea kijana kutoka Omani kafiwa na mamake, na katika time ile alofiwa mamake zilikuwa kuna nchi mbili za Kiarabu zimegombana kisiasa, na yule kijana akawajulisha watu wake wote kama mama yangu kafariki na njoni mazikoni. Sasa yule kijana ana jamaa zake wanaotoka katika nchi ya mwanzo na ana jamaa zake wengine wanaotoka katika nchi ya pili, na wote hawa ni wana undugu wa damu. Walipofika mazikoni, wale vijana waliotoka katika nchi ya mwanzo wamejitenga pembeni, na wale vijana waliotoka katika nchi ya pili wamejitenga pembeni, hawajamkiana wala hawazungumzi pamoja. Yule mwenye msiba kakasirika sana, akawauliza, hivi nyinyi mmekuja kusimama na mimi katika msiba wangu au mmekuja kufanya mambo yaliokuwa ya kijinga? Nchi zenu zimegombana kisiasa, na katika siasa mara nyingi wanakuwa kidhahiri zile nchi zimegombana, lakini kinyume nyume wanapatana, kibiashara wanapatana. Leo katika hii kisa ya hizi nchi mbili zilogombana, utakuta mtu mke wake ni raia wa nchi ya pili, kamwacha kwa sababu ya ugomvi wa hizi nchi mbili. Utakuta mtu anahasimiana na ndugu yake na rafiki yake na mpenzi wake kwa sababu mambo yaliyotokea katika siasa. Utakuta watu wametunga mashairi na hivyo hivyo wametunga nyimbo kutokana nchi ya pili. Lakini jiulize we ndugu yangu Muislamu, wewe inakuhusu nini katika ugomvi uliotokea baina nchi mbili? Na leo ukiona mambo yanavyokwenda, zile nchi mbili zilizogombana zimepatana. Sasa wewe ulovunja undugu na ndugu yako na mke wako na wapenzi wako na jirani zako, undugu utarudi kama ulivyokuwa? Ndoa ulavunja na mke wako itarudi kama ilivyokuwa? Ndugu zangu Waislamu, lazima mara nyingi tujirakibishe, tujue kitu gani kilokuwa sawa na kitu gani kilokuwa sio sawa. Na mara nyingi tunavyogombana tunakaa wiki, mwezi, miaka hatuzungumzi na ndugu zetu wengine tulogombana nao. Na mara nyingi inakuwa ile kibri iliyokuwa ndani yetu ndio inatufanya sisi tusiingie katika sulh na ndugu zetu. Bora wenu ataumwanza mwenzake kwa salamu. Sasa wewe ndugu yangu, hutaki kuwa yule aliyokuwa bora alomsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kama yeye kaanzisha? Usichukulie kama mimi ndo mkosa au yeye ndo mkosa, yeye ndo kanfukuza mimi. Usichukulie, we chukulie kama mimi nafata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi niwe ndo kiongozi, nivunje uhasama uliokuwa tunao mimi na wewe. Na hivyo hivyo nataka kukuambia ndugu zangu Waislamu, kuna watu walikuwa wanapenda fitna, walikuwa wanaingilia katikati. Wataona watu wawili wamegombana, wao wanaongeza, kakufukuza nyumbani kwake, kakusudia ile maneno, usimwachie, usikubali, kama yeye hajakuja kukuomba msamaha wala usikubali. Hawa watu naogopea sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Atawahasib kwa mambo wanaofanya. Wajibu wetu sisi Waislamu tusikae kutizama tu ndugu zetu waliokuwa wamegombana na tusifanye kitu tuseme haya mambo hatuwaingilii sisi. La, wajibu wetu sisi tuingilie katikati, tuwapatanishe ndugu zetu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.